Kwenye mipango ametuzidi na ndio maana tufunga, lakini sio mpira, ila tumejipanga.
Hello, mambo vipi? This is the Civilian One Man Army 6669 Masazi TZ, tukiwa katika maeneo ya Mzinga. Hapa tuko na viongozi wa tawi la Simba hapa maeneo ya Mzinga. Tuko na kiongozi hapa, atajitambulisha then tutaweza kuendelea moja kwa moja kutoka hapo. Faza, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Maendeleo?
Maendeleo mazuri.
Tunaomba ujitambulishe na tujue ni nani katika hili tawi la hapa.
Mimi naitwa Amos Michael Mzelo. Mimi ni mjumbe tu wa tawi, lakini mjumbe wa heshima. Naam.
Okay. Sasa sisi tumekuja, nia yetu ni kuweza kupata mawili matatu katika mazingira ya kwanza ya tawi husika, lakini pia namna michezo yetu inavyoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Utaratibu wa tawi kwanza, tunapoanza katika namna ya kuweza kushiriki kwenye vikao au mikutano ya timu kutoka hapa kwenye tawi kuelekea katika timu kubwa au vikao vikuu vya timu, upoje kwa upande wenu hapa katika tawi la Mzinga?
Kwa utaratibu wa katiba ya Simba, kupitia kwenye matawi anatoka mwenyekiti na katibu au mweka hazina au katibu msaidizi au mjumbe yote yule ambaye atapendekezwa kwenda kuwakilisha tawi kiwilaya, kama aidha ni mkutano wa wilaya, lakini kama ule mkutano wa taifa wanaenda wale wote ambao wana kadi za wanachama wa Simba.
Okay. Tunashukuru kwa hilo. La point nyingine ni kwamba mechi ya juzi imeisha, Simba na Yanga. Yanga amekuwa bingwa kwa bao moja dhidi ya kwenu. Lakini pia umeonaje ile mechi na unaweza kuielezeaje kwa uchache kabisa baada ya lile bao moja kutamatika na mtani kuwa ni bingwa wa ngao ya jamii?
Mechi nimeona mechi ni nzuri, timu nzuri, timu imecheza vizuri, lakini malalamiko haya kila siku yanaendelea kusemwa. Lakini bahati mbaya sana ambayo inakuja sasa hivi, wachambuzi wengi wamekuwa wanafanya ushabiki badala ya uchambuzi. Nimeona au tumeona wote kwa pamoja, kwa sisi ambao tumeenda mpirani na tuangalia TV, tumeona ni aina gani lile goli limefungwa. Unaona bwana, nini kilifanyika na maamuzi gani yaliyofanyika pale. Kwa sababu hata mtu ukimwambia lile ni goli, goli lenye makosa mawili na makosa yote hakuna hata kosa moja ambalo limeonekana, ni jambo la kushangaza sana. Na pia nilimuona mwenyekiti wa Simba akiwa analalamika kwamba kulikuwa na makubaliano kati ya wao TFF na Yanga kwamba mechi zote za dabi zichezeshwe na marefa nje. Kama ni kweli sijajua, lakini mwenyekiti nimemsikia akisema, na mimi inawezekana hilo jambo ni jambo ambalo likubaliana, kwa sababu tuliona mechi ya mwisho walichezesha marefa wa nje, kwa sababu mara zote sisi tunaona tunafungwa kupitia kwenye maamuzi. Hatukatai kwamba labda singine Yanga ni wabaya au Yanga ni wazuri, tunajua timu yao ni nzuri, lakini hata sisi pia timu yetu nzuri. Na ukitaka kuona ubora wetu, hebu angalia kwenye mechi za kimataifa. Mechi zote za kimataifa sisi tunafanya vizuri, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi sisi tuko nafasi ya 5 Afrika. Lakini wao waulizwa wako nafasi ya ngapi, wako si nafasi ya 13 au 12. Na hiyo wameipata baada ya miaka hivi karibuni. Lakini sisi umeona tumecompete, tumecheza makundi, tumeingia robo mfululizo. Na ndio maana unaona tumepata nafasi, lakini wao wanashindwa. Lakini ukirudi hapa, kwa sababu hapa ni eneo ambalo wao wanalitengenezea matokeo kuanzia kwenye vilabu, wanalitengenezea matokeo, wanalitengenezea matokeo kwa marefali, unaona bwana, na walikuwa na watu wao pia hata kwa TFF, walikuwa na virusi hata kwenye timu yetu pia walikuwa wananunulika. Unaona sasa kwenye eneo kama hilo huwezi kupata bingwa sasa kwa halisia. Kweli tunaenda na unaweza ukaona wenzetu wanacheza leo na sisi tutacheza kesho. Utaona nini kitachoendelea. Yaani utaona maji yamejitenga na mafuta yamejitenga peke yake. Sisi kiukweli kulingana na maamuzi tunaumizwa. Nikichukulia ngao ya jamii ya mwaka jana lilijitokeza jambo kama hili. Kama utakuwa uliona ile mechi, maamuzi aliona kabisa mpira umetoka nje, lakini mpira ule akaufanya haukutoka. Lakini pia kulikuwa kuna faulu nyingi sana za penalty, hakuna hata moja ambaye imenani, na tulilalamika sana kama sikosei. Tulipiga kelele TFF, tena tuliwatuhumu hadi mawaziri kama utakuwa unakumbuka vizuri. Na tulisema hata kwa ushahidi tuambia. Lakini baada ya kusema vile, Kayoko akasimamishwa mechi, baadhi ya mechi hakuchezesha mechi zile, wakamweka kama vile mtu amefungiwa, lakini hakuwa amefungiwa. Baadaye wakamrudisha tena akawa anachezesha. Na ukitaka kuangalia namna gani sisi tunapangiwa matokeo, hata mechi ya juzi wale wote ambao wamewekwa, kwa mfano Mkono ni mwanachama wa Yanga.
Ambaye na yeye ndo ameliona kabisa ile kosa, kwa sababu ile kosa ilikuwa upande wake. Arajiga tumemlalamikia mara nyingi sana, lakini ndio aliochezesha ule mchezo. Lakini bado hata yule tulomlalamikia mara mwisho Kayoko alikuwepo, kama sikosea alikuwa kamisa mchezo au sio alikuwa nani, lakini alikuwepo kwenye benchi. Sasa utaona ni namna gani Simba na Yanga wanavyotafuta haya matokeo. Matokeo ambayo wanatafuta Yanga tofauti na matokeo ambayo wanatafuta Simba. Simba anatafuta matokeo ya kimpira, lakini wenzetu wanacheza matokeo ya kisiasa. Yaani mtu anataka timu ipate matokeo alafu kesho akaombe kula za CCM. Sasa huo hauwezi kuwa mpira. Na utaona tutawabakisha, sisi tutaendelea, lakini wao tutawabakisha. Sisi tuna hakika na hilo. Kwa sababu sisi tunaenda kucheza mpira, lakini wao wanatengeneza siasa kwenye mpira.
Kuna swala umelizungumzia hapa kiongozi kwamba yalikuwa ni makubaliano kwamba mechi ya dabi ichezeshwe na waamuzi kutoka nje, na muda mchache kabla ya mechi walitangazwa waamuzi wa mechi hii. Kwa nini viongozi wa Simba au watu wa Simba walishindwa kusimama kidedea kuweza kuonyesha nguvu zao kwenye hili swala na kuruhusu hawa waliochezesha wakachezesha hii mechi?
Ili swala mimi nataka kusema tunaweza tukauliza kwa pamoja, kwa sababu hata na mimi umesikia namna nilivyokuwa nakuuliza hapa. Sina hakika kwamba mwenyekiti maneno ambayo alikuwa anayaongea ndivyo alivyokubaliana, na kama ndivyo alivyokubaliana, kama waamuzi walitangazwa mapema, kwa nini hakutamka kwamba bwana sisi hatukubaliani na hili kwa sababu tulikubaliana 1 2 3 4? Wangewapata TFF waambie, unaona eh? Au kile chama cha waamuzi. Sasa ndio maana nasema hilo mimi sina hakika nalo sana, kwa sababu nimelisikia akitamka mwenyekiti. Sasa mwenyekiti kama ndo ametamka hivyo na alikuwa ameliona hilo, labda yeye hakupata taarifa hiyo ya mapema, na hiyo naye pia inaweza kanishangaza kwa nini hakupata taarifa mapema, kwa sababu ni taarifa ambayo ilikuwa imezagaa kabla siku mbili nafikiri, kabla ya mechi ilikuwa imetolewa taarifa. Sasa sijui hata labda tutaponana kwenye mkutano tunaweza tukamuuliza akatupa majibu. Unaona eh? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Mpira wetu bwana mwingine na siasa nazo zimeingia sana. Inawezekana mtu aliona kwamba naweza nikasema, watu wakaanza kusema tena, wamesema wamegoma tena tucheze tena. Wale si kimpira tuwaogopi. Tunaogopa mipango yao tu ya mpira, ya matokeo na siasa zao za mpira, lakini kimpira hatuwezi hata kidogo.
Kuna shutuma kwa upande wa mwenyekiti wenu na watu wengi wanataka ajiuzuru, na wewe upande wako limekaaje hili?
Unajua swala la mwenyekiti, mimi binafsi kwa sababu naenda kwenye vile vikao, bado sijaona makosa ya mwenyekiti, kwa sababu mpira ni pesa. Bila pesa huwezi kucheza mpira. Na hata Yanga anaweza kutubana sana, kwa sababu wenzetu kwenye eneo la pesa halina matatizo, lakini sisi kwetu kidogo kuna shida. Pesa yetu imekaa mbali kidogo, kwa sababu mwenyekiti wetu lazima apite kule kwenye bodi, lazima mpate Mo. Akitaka mhasibu lazima mhasibu ampate kwa Mo. Hayo ni maeneo magumu. Kwa hiyo hata kuna maeneo mengine akiwa anataka kufanya utekelezaji anakwama. Sasa leo ukisikia mtu anasema Mangungu hafai si nini, binafsi mimi nasema namuonea tu, kwa sababu mimi sijaona makosa yake. Sasa juzi kwa mfano tumefungwa, sisi tumefungwa kwa sababu ya siasa za mpira. Hatukufungwa kwa sababu ya Mangungu. Aidha labda kama kuna virusi humo vinafanya kazi au vipi sijui. Lakini mimi binafsi kwa Mangungu bado sijaona kama ana shida. Labda sengine ni utaratibu wa katiba yetu. Katiba yetu inawezekana imekaa vibaya kidogo. Na ndio hilo kidogo linatugharimu. Kwa sababu nguvu kubwa iko upande wa nani, wa mwekezaji. Yaani huku upande wetu sisi wenye timu yetu hatuna nguvu ya kutosha. Nguvu yetu imekuwa ni ndogo. Kwa sababu kama yule mtu unamtoa anaenda kule, yani yule ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Si umeelewa vizuri? Lakini wenye mamlaka yote wako upande wa Mo. Kwa hiyo hii ndio shida ambayo unaiona. Hata wakati unapofika kwa wakati wa usajili tunakuwa tunapata shida. Mwenyekiti anakuwa hana ubavu wa kusema nini kifanyike. Nguvu yote iko upande wa kule. Japo wako baadhi yetu wako kule. Lakini kama unavyojua, si watu wote wanakuwa wazuri, wengine wana njaa kule. Unaona, na hizo njaa wakati mwingine ndio zinasababisha sisi tunaumia. Lakini kimpira sisi Yanga hatuwezi hata kidogo. Hata ukifuatilia historia yetu. Hii kelele tunaosikia sisi tumeshinda mara sita, sisi tushafunga au tushaita 4-4, tushaita yebo yebo au tushafunga sita, unaona. Lakini sisi watu wa kelele, tungekuwa watu wa kelele sisi fulana zetu zote zingekuwa zimejaa mabango kama wao. Mara hapa sio Kasepa, mara sio hapa sio kitu gani. Sisi hatuko hivyo. Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Yaani tunajua mpira na sio malimbukeni wa matokeo.
Umezungumzia masuala ya uzito wa mwenyekiti kuweza kufikia kamati kuu kwa wakati kulingana na mazingira ya kifedha. Wewe kama kiongozi au kama mjumbe wa tawi hili la Mzinga, ungeshauri nini ili kuweza kupatikana nafasi ya wepesi ya mwenyekiti kuweza kufikia kile kiasi kinachohitajika kwa wakati na kufikia majambo kwa wakati?
Kwanza mimi niseme kuna eneo ambalo moja linatubana, hasa eneo la wanachama. Simba ni muda mrefu hajaingiza wanachama wapya.
Muda mrefu sana. Na ili hata yeye mwenyekiti tulishawahi kumwambia na tumelipigia kelele sana. Waondoe ule ukomo wa wanachama. Yani idadi ya wanachama ilikuwa ni chache. Na mimi binafsi naona kwamba inawezekana lipo kundi la watu alitaki wanachama wawe wengi, kwa sababu labda wanaona watu wakiwa wengi sauti zitakuwa zinasikika. Na mimi naamini hiyo labda inawezekana ni sababu. Lakini mimi naamini mwenyekiti hilo alikuwa anapambana nalo la swala la wanachama. Naamini kabisa wanachama watapokuwa wengi, hata ile katiba tunaweza tena tukaendelea kuibadilisha kama itakuwa hivyo. Na naamini kwenye mkutano utafuata hilo jambo litazungumziwa, na naamini inawezekana kabisa wanachama wanaweza kaingizwa sasa hivi.
Okay. Kwa ulichokizungumzia kuhusu ili kundi ambao umejaribu kama kulielekeza, unadhani kwa mfumo huo Simba itapiga hatua kutoka hapa ilipo kwenda sehemu nyingine kwa mfumo uliokuwepo?
Sisi na mimi niseme tumepiga hatua kwa sababu gani? Angalia tulipotoka msimu juzi tumeshika sisi nafasi ya tatu, lakini tumepata nafasi ya tatu kwa sababu kwanza moja, kwenye timu kuna watu wanatumika, na tulipata bahati kwa msimu ule baada ulipoisha tukaondoa watu 7 au 8. Tukarudi msimu uliofuata, msimu uliopita huu wa juzi, umeona tumesogea, tumekuja mpaka kukompiti na Yanga kugombania pointi moja ya ubingwa. Na hiyo ni baada ya kutoa hayo magrupu ambayo tulikuwa tunaona yana sumu. Unaona? Na juzi tu hapa umeona tumepunguza watu. Wako watu wengine walaumu sijui kitu gani, jamani kapteni hakufanya hivi, lakini yako mambo mengine unaweza ukaambiwa hata hayo alofanya kapteni unaweza ukashangaa na usiamini. Unaweza kuona mtu analia lakini huyo huyo amekusaliti. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumesogea. Tumetoka nafasi ya tatu, tumekuja tumekompiti, tumekuwa nafasi ya pili, na mwaka huu kwa uwezo wake Mungu naamini kabisa tunaenda kwa mabingwa. Hii mechi haiwezi kututingisha ikatuondolea umoja wetu, kwa sababu kwanza tumerudi kwenye slogan yetu Simba nguvu moja, na hii ndio ambayo imetubeba mpaka unaona imetufikisha hapa. Pale mwanzo tulikuwa tumekaa makundi makundi mengi mno. Hawa wamekuwa kwa Mangungu, hawa wamekuwa si kwa nani, hawa wamekuwa kwa nani, mara tajiri kasusa, mara kanini, lakini umeona msimu uliopita tumekwenda mpaka tumefika mwisho, tumefika vizuri. Lakini nikuhakikishie tunaenda kuchukua ubingwa.
Umezungumzia kitu cha kama sijakosea kwamba kuna watu wanatumika. Hem, jaribu kuniweka sawa hapa na mimi niweze kuelewa ni namna gani na ni watu wa kundi gani hapa.
Kuna watu wanatumika wengi tu. Wengi kwa mfano mimi nitolee mfano ambao tuliondoa mwanzo. Mmoja wapo alikuwa Chama. Chama alikuwa anatumika, na kadri ambavyo siku zinavyokwenda tukifika mwisho majibu yanatoka. Labda naamini unapolenga ni wapi. Sisi tumemwondoa kapteni, na najua ndio hilo lengo ambalo ulikuwa unataka wewe. Hata kapteni pia alikuwa anatumika, kwa sababu kama leo tunazisikia redio zenu hizo hizo na wachambuzi wenu wanasema bwana yule mwaka jana alichukua hela ya Yanga. Sasa huyo mtu atumiki? Yaani mwaka jana alichukua hela lakini baadaye tajiri karudisha. Alafu baadaye karudi tena kwenye timu. Sasa huyo mtu ana salama? Umeona goli tulilofungwa pale na Azam. Yaani kama vile mtu anakimbiza panya, mtu anaenda kufunga. Ili mradi tu mipango tu mtu fulani awe bingwa. Sisi hapa bwana mipira tunafungwa mingi ya mipango, lakini sio ya mpira. Kwa hiyo ni hayo maeneo watu wanatumika sana sana. Na hii ndio shida wachezaji wetu wa Tanzania. Wachezaji wachache sana ambao unaweza kumuona anasema mimi naenda kufanya kazi, sitaki biashara ya ubabaifu. Unaona? Lakini wengi wao, na ndio maana unaona hawaendi mbali. Wanacheza baada muda wanaoza, wanacheza baada muda wanaoza. Unaona? Na sisi kwenye eneo hili tuna bahati mbaya kwa sababu mwenzetu anatumia sana. Haya hadi wakati wa nyuma kwa kina Kevin. Yaani anauza baadaye, akishauza wenyewe wanamchukua mchezaji wao. Wanauza baadaye wenyewe wanamchukua mchezaji wao. Kati ya wachezaji ambao sisi wote ambao tumewatoa, kila mmoja ana shida yake. Tena hizo shida nyingine zimeonekana kabisa kwa ushahidi. Tumeelewa vizuri. Umeona pale issue ya mtoto cha Sambi, tumemsamehe tu kwa sababu tumemwona bado mdogo. Lakini hakuna mtu anarudishaga mpira namna ile. Yaani hata kama wewe ndio kocha akakufundisha leo, unaingia uwanjani, hakuna mtu anarudisha mpira namna ile kwa golikipa wake. Haupo. Yaani mpira upate kwenye utulivu hapo unapiga shuti golini. Maana yake kasahau goli lake au kalogwa. Kwa hiyo ni mipango tu. Unaona bwana, ni mipango tu. Kwa hiyo bora mipango. Kama una mipango basi unaumia. Kwa hiyo sisi tunaumia kwa mipango ya Yanga.
lakini sio kimpira.
Kwa hiyo umekiri kabisa Yanga wamezidi kimipango.
Kwenye mipango ametuzidi na ndio maana tufunga, lakini sio mpira. Ila tumejipanga. Safari tumejipanga. Tutakula nao sahani moja.
Shukrani sana kiongozi, nashukuru kwa machache niliyopata kutoka kwako. Tuko pamoja.
Asante, nashukuru.
Bana, tuko na kiongozi, bado tupo katika mada yetu ya siku ya leo, na hapa bado tupo katika ili eneo la Mzinga. Ili ni tawi la Simba Sports Club maeneo ya Mzinga, na tupo na viongozi na tupo katika tawi la Simba hapa Mzinga, linaitwa Pira Tsunami, tawi la Mzinga Simba Sports Club. Na huyu ni kiongozi tunaozungumza naye hapa, miongoni mwa wazee waliokuwepo katika tawi hili, ana kuzungumza basi atatuambia ana kipi cha kuelezea. Habari yako?
Shwari kabisa.
Kwema kabisa.
Poa poa.
Naam, tunaomba uchangie kutokana na mada yetu ya siku ya leo.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Pazi Mazongela Pazi. Kwa mada hii ya leo mimi mengi wameshaongea viongozi waliopita. Labda kwa kuongezea nyama tu niwaambie, mimi kilio changu kikubwa kwenu nyinyi waandishi wa habari, wachambuzi, ni kwamba mkae mkijua kwamba hii kazi mnayoifanya ni kama vile wito, na mpira ili ukue, basi lazima nyinyi msimame katika ule usawa unaotakiwa kusimama. Kiukweli kabisa wenzetu wanatufunga. Unajua matokeo yanapatikana ndani ya uwanja. Mechi iliyopita juzi tayari matokeo yameshapatikana, wameshinda. Of course hamna tena kitu kingine chochote ambazo unaweza kujaji. Lakini kama wachambuzi, kwa sababu nyinyi sio Dar es Salaam tu wala sio Mwanza, Arusha, mpaka vijijini huko kwetu Mwanalumango wanawasikia. Kwa hiyo mnaposimama kuvielezea hivi vitu, basi hata at least inafika mahali wenyewe watakaa mahali watasema, kila siku inakuwa sisi, kila siku inakuwa sisi, ili jambo lazima tubadilike. In short tu mimi niseme kwamba mnafanya kazi nzuri, lakini sometime kama binadamu niseme labda mnajisahau katika hili. Kiukweli kabisa Yanga wanatumia nguvu kubwa sana katika kutafuta ubingwa, na hii nafikiri ndio inawapelekea wafeli katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukishazoea kutumia nguvu kubwa ukiwa ndani, basi ukitoka nje huwezi jua mshindani wako anakuja na nguvu gani. Kwa hiyo inafika mahali wenyewe ndio maana unakuta hata target zao wanakwambia sisi tufike makundi, lakini klabu kubwa kama Yanga hawatakiwi kuwa na target kama hiyo, kwa sababu hata askari unapokwenda vitani basi huwezi kusema mimi bwana nikishavuka hatua mbili inanitosha nirudi nyuma, lazima adui atakushambulia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba waandishi wa habari, wachambuzi, inabidi msimame, msimame kiukweli kabisa. Unajua sasa hivi vijana wengi mnachambua mpira, tunafurahi kwa sababu wazee tunakaa pembeni, lakini ili muwafurahishe na sisi wazee msije mkatua kwa pressure, punguzeni hivi vitu, at least viende kwa uwiano ule unaotakiwa. Juzi Yanga hakucheza mpira, mpira amecheza Simba. Ingawa sisi tumekosa magoli, lakini sisi tulikosa magoli kutokana na makosa ya washambuliaji wetu. Tukiangalia goli ambalo wao wamelipata, hakuna uhalali wote. Na ndio maana unakuta hata ligi ya mwaka jana imeisha kwa mizengo mikubwa. Kwa nini kila ligi inapofikia basi lazima mizengo itokee baina ya Simba na Yanga? Simba na kwa nini isitokee Simba na Azam, Simba sijui na KMC, Yanga lazima iwe mpaka watu wakubwa kabisa wamefikia mahali kuingilia mpira kwa ajili ya kutafuta solution ya mechi ya Simba na Yanga. Basi ifike mahali hivi vitu muviseme, ili mradi na wao wajue sasa hapa tulipofikia tumepitiliza, wabadilike. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, nawatakia kila laheri, nawatakia kazi njema, lakini sio nyinyi tu, vyombo vyote vya habari of course vimebezi sana kwa upande wa timu ya Yanga. Mimi sina ya kuongea mengi kwa sababu waliopita wameongea vitu vingi sana, na zaidi mimi niwatakie kila laheri, niwatakie kazi njema, lakini msisahau maadili ya kazi zenu ili mubalance huu mzani uonekane kwamba yani Simba akifanya vizuri semeni, Yanga akifanya vizuri semeni, kwa sababu ndio timu ambazo tunazitegemea zitangaze jina letu huko nje. Msije mkasema tu yani mapenzi yale yawepo. Kuna viongozi wengine, kuna waandishi wa habari wengine, huwezi jua mpaka leo anapenda timu gani, lakini anajua, ila kutokana na miko ya kazi yake inabidi asimame. In short, mimi niwaambie tu nawatakia kila laheri, kazi njema, Mungu awasimamie, fanye vizuri ili maisha yaendelee. Tunaumia, tunajua tumefungwa na hatuwezi kubadilisha kwa sababu mpira matokeo yake ni ndani ya dakika 90. Ukifungwa la mkono, ukifungwa la kichwa, ukifungwa la kisigino, yani dakika 90 zikiisha biashara imeisha. Tunakubali imefungwa, lakini wanatufungaje? Fanyeni kazi yenu. Mungu atawabariki na Mungu atawaongoza.